Hamjaonyesha kama kweli Mungu ni mwema. Jamani, muoneshe kufurahi. Mungu ni mwema kila wakati. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake na ulinzi wake katika maisha yetu na kwa kutulinda mpaka siku hii ya leo na kutuwezesha kushiriki adhimisho la shukrani siku hii ya leo. Pili, napenda nimshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa uwepo wako na kwa kutuongozea adhimisho hili la leo. Tunakushukuru sana baba. Napenda pia kuwashukuru baba zetu mapadre kwa kuja kuungana nasi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Asanteni sana baba. Niwashukuru dada zangu wote masista wa mashirika mbalimbali, kwa namna ya pekee Mama Kidole kujitoa kuja kuungana nasi kumshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Asanteni sana dada zangu. Niwashukuru dada zangu wa kolejini kwa kuja na kuwapongeza hawa dada zetu. Niwashukuru wote waamini mliokuja katika siku hii ya leo ya kumshukuru na kumshangilia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wake na neema zake kwa hawa dada zetu. Mmekuja na jubilei, maana yake ni shangwe. Dada zetu kufikia miaka 25 ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wao tunapowapongeza, tunawapongeza kwa sababu walikuwa tayari kupokea hii neema ya Mungu ambayo imewasaidia kudumu katika wito huu mpaka siku hii ya leo. Na tunazidi kuwaombea wabaki katika unyenyekevu wa kupokea neema ya Mungu ili waendelee katika utumishi huu mpaka pale ambapo Mungu atawaita. Nachukua nafasi hii pia niwashukuru wazazi wa hawa dada zetu ambao walikubali kuwaruhusu kutoa zawadi hii kubwa kwa Mungu, kwa kanisa na kwa shirika. Sisi tunajivunia kuwa na hawa dada zetu. Kwa hiyo wazazi tunawashukuru sana. Nimemuona mmoja mzazi yupo, mama wa Sister Eliza nimemuona. Tunashukuru pia, nimemuona kaka yake na Sister Edwiga. Tunashukuru hizi salamu zifikishe kwa wazazi. Zawadi mliyoitoa kwa Mungu ni kubwa, ni kubwa, na Mungu atawakirimia baraka zake yale mnayoyahitaji katika maisha yenu ya kila siku. Niwashukuru wanakwaya waliotuongozea hii sala yetu ya leo.